Asubuhi ya leo ili niweze kushare na nyie kile ambacho Mungu amenipa. Kwa mwezi huu mzima tumekuwa na theme kama kanisa ambayo ni kuhusiana na missions. Na kama mtakumbuka, ile Jumapili ya kwanza kabisa tumejifunza kwamba our vision for the mission. Na tukasema kwamba mchungaji akafundisha kwamba we are supposed to be a mission minded church. Na ile iliyofuata tukasema kwamba you are called for a mission. Na Jumapili ya juzi tukafundishwa na Martin, Jesus approaches to mission. Na leo ina maana mwisho wa theme hii kwa mwezi huu, ambapo somo letu la leo linasema ni preaching the gospel by any means possible. Nitaomba tutasoma kwa Kiswahili. Preaching the gospel by any means possible. Tutakuwa na maandiko matatu ya msingi. Tutasoma kutoka katika Mark chapter 16 verse 15 up to 16. Naomba utaproject kwa Kiswahili. Au kama kuna mtu anaweza kufungua kwa Kiswahili ili tuende kwa haraka haraka aweze kusoma tafadhali. Tutasoma Mark 16 verse 15 up to 16. Tutasoma Matthew chapter 28 verse 16 and 18 up to 20 na 2 Timothy chapter 4 verse 1 up to 2. Mark, sio Mwanzo.
Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16 unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Tunaona kwenye ile andiko Yesu alikuwa anaongea na wale mitume wake 11, anawapa maagizo kuhusiana na kwenda kuihubiri Injili. Tuendelee ile Matthew 28:16. Mbona hapa mimi naona Mwanzo au ni macho yangu?
Ni Mwanzo.
Okay, mwingine anaweza kusoma hiyo
Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 unasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Niendelee.
18, rukia 18.
10. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. So Jesus was talking to his disciples. Anawaambia kwamba I have given all authorities. Na yale mamlaka anawaambia ninawapa nyinyi, na amewapa jukumu la kwenda ulimwenguni kote kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Lakini pia anasema kwamba aaminie na kubatizwa atafanyaje? Na yeye yuko pamoja nao. The good thing about God or about Jesus is that when he give you an assignment, he do not leave you alone. Anahakikisha kwamba yuko pamoja na wewe. Amen. 2 Timothy chapter 4 verse 1 up to 2.
Neno la Mungu linasema, Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Amen. Lihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hapa neno la Mungu linatufundisha kwamba tunatakiwa kuwa tayari wakati wote kuhubiri Injili. Na mimi nimejifunza kwamba anaposema karipia, kemea, onya, sioni mtu akiwa kwenye mkutano, namuona mtu akiongea, anaongea na mtu mmoja. This is 101. Ongea na mtu kwa upendo, ukimwelekeza kuhusu neno la Mungu, ukimwelekeza kuhusu misingi ya imani, kuhusu mafundisho na kadhalika. Basi kama ambavyo nimesema, kichwa chetu ni kwamba preaching the gospel by any means possible. Nilikuwa naangalia maana ya preach. What is the meaning of preach? And I have just found that preach is a Greek word which simply means publish, announce, declare or proclaim openly. Yaani tangaza, kiri kwa uwazi. Lakini in the context of the Second Timothy, any presentation of truth of God's word is preaching. Ule ukweli kuhusu neno la Mungu unapousema ni kuhubiri. Then I asked myself, what is the meaning of gospel? Na Oxford Dictionary ikadefine gospel as the teaching or revelation of Christ. Angalia mfano ambao Oxford wametoa. This is an example from Oxford Dictionary. It is the church's mission to preach the gospel. Then I was asking myself, ina maana hawa walioandaa Oxford wameokoka, ni Wakristo, walijuaje kwamba ni mission ya kanisa kuhubiri Injili? How did they know that? The Oxford explain more and say that gospel is the record of Christ, Christ's life and teaching in the first four books of the New Testament. Tunazijua wote kwamba au ni ushuhuda wa maisha ya Kristo kwenye vile vitabu vinne vya Injili kwenye Agano Jipya. So that is gospel. Kwa hiyo ukiambiwa preach the gospel, you know what it means. Kuzitangaza habari za Yesu kwa uwazi, bila kuwa na haya, bila kuona aibu. Na Mungu atusaidie. Na lengo la kanisa kuweka hii theme ni kwamba kila mmoja wetu awe na wajibu katika hili, because this is what we are called for, to preach the gospel. Nikaja nikajiuliza, who is supposed to preach the gospel? Nani anatakiwa kuhubiri Injili? Tumeona hapa nyuma kwenye Mark kwamba Yesu alikuwa anaongea na wale 11 disciples, anawaambia, anawatuma, anawapa mamlaka. Then it was those disciples and then us. This commission to preach the gospel was not given to the disciples only, or pastors or missionaries only, but to every follower of Jesus Christ. That is all believers. That is me, that is you. Whether you are a student, whether you are a public servant, whether you are a MP, we have given this authority to preach the gospel.
Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kila mmoja aweze kujua kwamba hili jukumu ni la kwake, alibinafsishe na aweze kulifanyia kazi. Kwa nini tunahubiri Injili? Why? Kwa nini tulipewa hili agizo la kuhubiri Injili? Jambo la kwanza ambalo nimesema kwamba ni kwa nini tumepewa hili agizo, ni kwa nini tunaihubiri Injili, ni kwamba sasa number one, the commission to preach the gospel. Kwamba number one ni agizo ambalo tumepewa na Yesu la kufanya hivyo. It is not an option. Sio option ya kusema kwamba okay, mimi nitakuwa tu Mkristo, nitaenda kanisani, nitatoka, nitafanya mambo yangu, sitamkwaza mtu. It is not an option. We have this responsibility and we have to do it. Every Christian should. We are compelled to preach the gospel. If we can read this, is will be a repetition. Tumesoma Mark ile, tumeona, lakini you can read it from 2 Corinthians chapter 9, ile verse 16 up to 17. Neno la Mungu linasema, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 16 na 17. Kwa anaweza kusoma tafadhali. Anaweza kusoma? Be wa kwanza. Sawa. Alopata somo.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Yes.
Maana nikiitendea kazi hii kwa hiari yangu, nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili.
Amen. Neno la Mungu linasema kwamba maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu mimi, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo tumewekewa sharti kama ambavyo nimesema, sio option. Sio kitu cha kusema unachagua A unaacha B, hapana. Na tusipolitekeleza, neno la Mungu linatuambia ole. Ole wetu, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Sababu nyingine ya kwa nini tunahubiri Injili? The concern of Jesus to seek and save what has been lost. Lengo lake kubwa anasema kwamba yeye alikuja kwa ajili ya kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo kama sisi ni Wakristo, that means we have the same concern of seeking what has been lost. Ukisoma ile Luka 19 mstari wa 10 utaona Luka 19 mstari wa 10.
Luka 19 mstari wa Kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Yes. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na tunakitafuta na kuokoa kile kilichopotea kwa kukipelekea habari njema, kwa kuambia kuhusu upendo wa Mungu ili waweze kujua na kuvutwa kwa Mungu. Another reason why we are preaching, why we should preach the gospel, why you should preach the gospel is your desire and perspective in life. What do you want to live for? If you read Mark chapter 16, verse 20.
Neno la Mungu linasema, nao wale wakatoka wakahubiri kotekote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen. Tunaona mitume wametoka wanaifanya ile kazi ambayo Mungu aliwatuma. Sisi kama Wakristo tunataka kufanya nini? Lakini tunaona